Karibu sana mwana michezo, tuzungumze taarifa mbalimbali za kimichezo. Nipo na Jonas Maziko, miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Mengi ya kimichezo, Simba yapitisha fagio, wasiofaa waondolewa. Pin-Pin Camara amekuwa kwenye vinywa vya watu, kwa nini aondoke? Nabi Kamara naye pia anazungumzwa, kwa nini aondoke? Simba yampitisha fagio Joshua Budo Mutale, lakini Kalasto kutokea kule Afrika Kusini, Sekhukhune United anatajwa ni winga hatari. Jonas Maziko.
Ni usajili mzuri ambao unaonekana kwenda kuzaa matunda ndani ya klabu ya Simba kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaletwa. Ni pendekezo ama chaguo la kocha moja kwa moja, japo siamini kama kila kocha anayependekeza wachezaji basi wanaokuja wanakuja kumfanyia kazi kikamilifu. Kuna baadhi ya makocha walishawahi kuja wakapewa rungu hilo la kusajili, kupendekeza wachezaji, lakini mwisho wa siku Simba haikuwahi kuwa bingwa. Kwa hiyo nachokiamini kwamba wana uwezo wa kwenda kuwasaidia zaidi, kwamba kuna imani ambayo ipo kwenye soka la Tanzania. Kama umeangalia vilabu vyetu hasa hivi vikubwa viwili, huwa kuna namna ambavyo kama mganga wao huwa wanamtumia mganga mmoja kwenye dirisha la usajili, kwamba msimu huu hebu twendeni Ivory Coast, utaona Simba wameenda huko, Yanga wataenda huko. Kwenye msimu huo huo mmoja, kila mmoja atasajili wachezaji ASEC wapi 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 wapi. Upepo ukahama ukahamia tena mataifa mengine, wakarudi Afrika Mashariki hapa, wakaja wachezaji, lakini sasa hivi upepo mkubwa umetazamwa zaidi kuelekea Afrika Kusini. Ndio maana nasema ni kama mganga wao mmoja wanashare, kwamba wewe una kocha Baka kutokea South Africa. Yanga Afrika wakatazama wakasema kwa mwenendo wa Baka huyu hatuwezi kutoboa. Msimu wake tu wa kwanza tumepata shida kwake, je, msimu ujao utakuwaje? Lazima tuanze kutafuta mtu ambaye atakayeweza kumzuia Baka katika silaha zake, si ndio? Kaenda kutafuta kocha kutoka South Africa ambaye naamini pia ameweza kuwasaidia na kuweza anaweza kuwasaidia kwa sababu anajua soka na mbinu za Baka na ndio mshindani mkubwa wa Yanga Afrika. Hata wachezaji wanaoletwa wanatokea huko kwa South Africa. Kwa siri moja ambayo nimeipata katika kuchimba chimba kwangu ni kwamba wachezaji wengi wanaotoka South Africa hivi sasa hawafikiki kirahisi. Sijui Singano unanielewa wanavyosema hawafikiki, lugha zetu za watu wa mpira. Ndio maana imani kubwa sana imekuwa kwa wachezaji wanaocheza ama wanatokea ligi ya South Africa. Ilikuwa ni ngumu sana zamani kuwapata wachezaji wanaotoka ligi ya South Africa, hasa wa South Africa wenyewe kuja kucheza ligi ya Tanzania. Lakini kwa sasa wameshawishiwa nadhani na fedha na timu zetu pia zimeshawishika na imani ambayo South Africa wanazitoa. So kwangu naamini ni usajili mzuri sana ambao unatajwa kwa timu zote mbili, lakini kwa upande wa Simba kutokana na swali lako.
Umemfuatilia mchezaji Kaleso kama anavyozungumziwa?
Yes, nimemfuatilia kwa asilimia kubwa.
Ni mchezaji wa aina gani?
Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mawili matatu wakati mwingine, kwa maana eneo zima la kiungo, mstari wa nyuma ya mshambuliaji, iwe kushoto, kulia ama nyuma ya mshambuliaji, ni mchezaji ambaye ameonekana akiwa analimudu na kuweza kufanya vizuri eneo hilo, na usajili huo nauona ni bora zaidi kwa sababu ya maamuzi ya Baka mwenyewe, kwa sababu kaamua kumtumia Elie Mpanzu kwa msimu ujao kama striker, kwa maana kama namba 9, si tena sijui false 9. Anaingia msimu ujao Elie Mpanzu kama striker. Maana yake ni kwamba kwa Libasse, kwa Ura anahitajika mtu ambaye ni perfect, ambaye anaweza akafanya changing muda wote pindi ambako game moja imemkataa. So ujio wake ndio inaingia kwenye hizo njia system ambazo naamini mafanikio ya Simba anaweza akawepo hapo, licha ya kwamba tumesikia pia kuna majina mastriker ambao wamesajiliwa. Striker mmoja kutoka Stade Malien ya Mali anatajwa Simba, ambaye ni swala ambalo limekamilika. Kwa hiyo tusubiri kuona, japo nilitaraji kuona kwa ukubwa wa Simba na kiu ambao wako nayo, nilitamani kuona labda kina Peter Shalulile ndio ambao anatajwa Simba.
Peter pia mtandaoni ukifuatilia fuatilia anahusishwa pia kujiunga Unyamani. Taarifa zimekufikia?
Ukweli ni kwamba mimi nilizisikia taarifa za Peter Shalulile kuhitajika Simba, lakini ukweli ni kwamba hakuna approaching yoyote ambayo imefanyika kwa mchezaji yule kutoka Simba. Lakini ni vile vijio vya kidigitali ama watu wanaoripoti hizo taarifa wanaangalia upepo, nikimwandika fulani nikamchomesha nyaya na timu fulani inatembea kwa kiasi gani. Tunajua soko la mitandaoni lilivyo. Kwa hiyo ni taarifa za uzushi tu ambazo zimezushwa ili mtu auze page apate comments, like, lakini hicho ndicho nilichojibiwa na kiongozi mkubwa ndani ya Simba ambavyo nimemuuliza, kwa sababu ilikuwa ni dili la kumfuatilia golikipa wa Nigeria, sio Stanley Nwabali ambaye alikuwa anatajwa kuelekea Simba, ndiko ambako nikapewa majibu ya Peter Shalulile. Nikaambiwa yes, Nwabali tumejaribu kumapproach, lakini Shalulile ni tetesi tu za watu kuuza magazeti.
Sawa. Usajili huu ambao unafanywa na Simba Anicet Oura pembeni, Elie Mpanzu pembeni, anaongezeka Karesto. Picha Elie Mpanzu anacheza kama striker.
Elie Mpanzu nimekwambia striker.
Sasa picha yako kuelekea msimu ujao, kama Simba ya nusu msimu kumalizia, tumeona Simba ya moto. Tutarajie Simba ya aina gani kwa sajili pia ambazo umezifuatilia wewe kwa viongozi pia wa Simba, umewataja baadhi ya wachezaji. Tutarajie Simba ya aina gani msimu ujao?
Simba na kikosi cha wachezaji wazuri sana. Ukiwafikiria mchezaji mmoja mmoja walivyo, lakini yani sijui, yani mimi kwa Simba tunavyosema Simba wawe bora au Simba wawe vizuri, tunawapima uzuri kwenye nini? Kwa sababu kama tunawapima uzuri kwenye kucheza vizuri, kupambana, msimu huu wamefanya hivyo lomalizika, sio? Wamecheza vizuri hadi mechi ya mwisho. Ukiwa na matarajio Simba wafanye usajili mkubwa ili wawe mabingwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, au atakuangusha kaka. Ani Simba ukiamini hata wasajili mchezaji gani, ukiwa na 100% za Simba kuwa bingwa, au lazima tu atakuangusha. Lakini hebu ijenge akili ya kwamba labda Simba wanatafuta kikosi na wachezaji bora kwa ajili ya kufika aidha fainali, nusu fainali, klabu bingwa ambako hawaja kufika. Kila siku nakwambia ni rahisi kwa Simba kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sio kuchukua ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara kwa hivi karibuni.
Kuliko uioni pia msimu ujao kwa sajili ambazo pia Young Africans umedodosa dodosa wakina Chuga Boy, uioni Yanga ama uioni Simba kukompete tena na Yanga kuwa bingwa kwa sajili zinazofanyika?
Kwa mazingira ya hali ilivyo ya kimpira, sayansi ya mpira, ukifuatilia sayansi ya mpira kuanzia sasa tunavyozungumza mimi na wewe hadi tarehe ambako ligi tumeambiwa inaenda kuanza, kwa sayansi ya mpira Simba na mazingira mazuri ya kuwa bingwa. Kwa sababu
Yaani mpaka hivi sasa unaweza ukasema Simba bingwa,
siwezi kusema bingwa ya mpira, sayansi ya mpira Singano, hujanielewa vizuri.
ila sayansi inasema. Nimekuelewa.
Sayansi ya mpira tukianza kuzungumza kuanzia kutoka sasa hivi, ukaifuatilia sayansi ya mpira, sio siasa za mpira, sayansi ya mpira inampa nafasi kubwa Simba kuwa bingwa msimu ujao kuliko Yanga Afrika.
Sayansi, ufundi ule wenyewe. Msimu ujao.
Kwa nini? Key player wa Yanga Afrika Pacome Zouzoua hatoanza na msimu ujao na Yanga Afrika, sio? Dube hatokuwepo, anakuja mchezaji mpya, tujui atakuwa ni mzuri au vipi. Lakini angalia wale labda Okelo yupo sawa, anaweza akawasaidia, lakini angalia, lazima ataingia mtu mpya kwa ajili ya nafasi ya Pacome, lazima ataingia mtu mpya kwenye eneo la Dube. Alafu timu imechoka, unajua walisema timu imechoka,
Yanga. Sasa sisi tukiona tu farasi wewe mwenyewe kwamba
inaakisi hata kutoshiriki mashindano ya Kagame, wamechoka, wanahitaji kupumzika. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yote waliokuwa nayo Yanga Afrika, ukarudi kwa Simba Sports, ukaangalia mazingira waliofanya waliomaliza nayo msimu, wachezaji waliokuwa nao, injury kubwa za Simba ni wale kila siku Abdulrazak Hamza, Nangu na golikipa ambao pia kwenye msimu hawakufanikisha kucheza kuipa alama Simba kwenye nafasi ya pili kumaliza au kuchukua kikombe cha CRDB. Kwa kama wameweza kuchukua kikombe cha CRDB, wachezaji wake wako fiti, tayari wameshakamilisha usajili wa wachezaji ambao walikuwa wanawataka. Tena wengine walikuwa wanahitajika kwa udi na uvumba ndani ya Yanga Afrika, wameenda Simba, manake hao ni hatari kutoka South Africa. Tafsiri yake ni kwamba sayansi ya mpira hadi sasa hivi tunavyozungumza inampa Simba nafasi kubwa kwa bingwa wa ligi kuu mbele ya Yanga Afrika inavyotaka. Lakini sasa cha kustaajabisha, msimu ujao utaisha Yanga bingwa.
Kuna wachezaji walihitajika Yanga, Simba akawanyakua kama ulivyozungumza hapo.
Si huu usajili tumetoka kuuzungumzia shehe.
Alihitajika na Yanga.
Kocha mpya wa Yanga Afrika, mmoja ya wachezaji ambao wakati wanamapproach Yanga Afrika kwenda pale, alisema nikija na wahitaji wachezaji fulani fulani nije nao, si ndio?
Na miongoni mwa Karesto pia.
Akiwepo Kareso. Lakini mwisho wa siku Baka mnyama sana wajua, maana yake alianza kuapproach mapema, mwisho wa siku anamfuata mchezaji, mchezaji kasema mimi tayari mnyama.
Kapita nao. Sawa, tukiwa tunamzungumzia Musa Pinipini Kamara. Simba inaburudisha ikiwa inacheza uwanjani, pia mwenyewe maandiko yako tofauti tofauti. Ni kama hivi sasa tumemisi lile soka la Simba uwanjani kwenye hiki kipindi. Kwako wewe pia nikipitia baadhi ya maandiko kwamba
Kutokana na Pinipini Kamara.
mnyama Simba ile soka lake la mwisho jinsi alivyokuwa anacheza. Tumemisi Simba namna ambavyo game ligi kusimama, tumemisi ile burudani kutoka kwa mnyama.
Of course, hilo ni jibu shehe.
Kwamba
Yaani sasa hivi mtu ukimuuliza, okay, ligi yetu imeshaisha, umemiss timu gani? Yaani umemiss, okay, unaweza usitumie neno timu gani, watu wanaweza wakaingia kimakundi wa huko wakaenda huko. Tumia tu neno umemiss timu gani icheze, yani kuna either utapata ladha, either utapata story ikicheza hiyo timu. Obvious ni Simba.
Hata wewe mwenyewe pia umemisi.
Hilo yani nimemiss Simba icheze. Wewe hujamiss kumuona Libasse Aura, hujamiss kuwaona kina Mpanzu.
Mimi nimemisi kiukweli, nimemisi kutokana na nimeona kuna issue nyingi ya kuhusiana na Pinpin Camara. Mimi niseme kwanza Pinpin Camara alikuwa bado kwenye orodha wachezaji ambao wanahitajika ndani ya Simba. Dili imekuja kutoka Ufaransa, timu daraja la pili inamhitaji. Na mchezaji anawashauri, ana management. Management yake ikatazama kwa hali ilivyo msimu uliomalizika ule ambao alitajwa ni moja ya wachezaji ambao aliwanyima Simba ubingwa, sio baada ya kufungisha fungisha magoli fulani, akawa na upepo ambao sio mzuri. Ni mchezaji ambaye kaaminika kwa mashabiki, ama kwa mashabiki wameshamchukulia ni mchezaji ambaye anafikika na yeye. Kwa kama mchezaji kashajiona kwamba mashabiki wa hii timu ninayoitumikia wananichukulia mimi ni mchezaji ninayefikika. Obvious naweza siku nikawa na siku mbaya tu mchezoni, alafu ikawa vile kaja shida, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kaamua yeye mwenyewe maamuzi ya kwenda Ufaransa na kuikacha ofa ya Simba kubakia.
Simba walitamani pia kubaki naye.
Simba walibakia, walitamani kumbakiza Pinpin Camara, ila yeye kasoma mazingira ama ni kama wanasema msanii bora anajua na muda gani wa kushuka stejini, na kaweza kweli kashuka stejini vizuri.
Musa namna gani of course.
Alivyoona zile ofa zinatumwa za Simba kwenda kwa Nwabali, pia hata kama golikipa kawaida lazima ujiongeze. Mimi nipo, wananiuguza, mbona wanamhitaji golikipa tena huyu wa timu ya taifa ya Nigeria, profile kubwa, obvious akija lazima atacheza, sio?
Kwa nini
Kwa maana kaka amejiongeza na ili aweze kuondoka. Sasa bahati ambayo haikuwa nzuri kwa Simba ndo kabakia bwana Kasali ambaye kasainiwa.
Kasali? Ni sahihi Simba kubaki na Kasali ambaye wana Simba matumaini yamekuwa madogo kwake,
Big up, big up.
kwamba
Yani kwa Tanja Kasali kubakia Simba ama Simba kumbakiza Kasali ndani ya Simba ni bonge moja la kete wamelifanya Singano. Bonge moja la kete, kwa sababu kama tunaamini goalkeeper ama goalkeeping area inamhitaji mchezaji ambaye ni makini, utampata wapi makini na yupi ni makini kati ya yule ambaye amekosa msimu mzima na injury na yule ambaye kakusaidia kucheza msimu mzima umemaliza nafasi ya pili? Manake makini ambaye kakupa nafasi ya pili, sio yule mzima. Wakati akiwa mzima alikufanya hivyo hivyo ukamaliza nafasi ya pili. Huyo mgonjwa wakati mzima alikufanya ukamaliza nafasi ya pili. Ukija kufanya tathmini goalkeeper yule ukija kufanya tathmini za Kamara na tathmini za Kasali, za Kamara zina dosari nyingi kuliko za Kasali.
Of course. Atizasema kwa Kasali ni bora kuliko Kamara.
Sijui ni games na wakata, kuna muda unamwamini kama Pinpini ni bora, kuna muda anakuwa spider, alafu kuna muda anakuwa buibui.
Alafu kuna muda huku kuna muda Tanji unasema huku unasema
Huku Tanji kuna muda ikipigwa shutu mashabiki wa Simba wanashika moyo tena imekuwaje. Lakini kuna namna kumbakiza Kasali, kwangu mimi naona Simba wamefanya bora kuliko Kamara kwa kumwacha.
kwa Kasali ni bora kuliko Kamara.
Yaani Kamara ni bora, wameachana naye.
Anataka tu nitumie tafsiri kwamba Tanja ni bora.
Unalazimisha kuamini kwamba Kamara kiuchezaji, au niseme niweke sawa, kwa uwezo kama uwezo, Kamara ni bora kuliko Tanja.
Tanja. Tanja.
Lakini kwa situation ilivyo na kiu ya Simba ilivyo na speed ya Simba ya mafanikio anayoitaka, Kasali ni bora kubakia ndani ya Simba kuliko Kamara angebakia ndani ya Simba.
Shukrani.
Asante sana.